Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Moyo Safi TV, karibu katika mwendelezo wa kukujuza habari na matukio tuliyokukusanyia kutoka sehemu mbalimbali za ulimwenguni kote, matukio katika nyanja tofauti tofauti, yapo ya kitaifa, kimataifa, siasa, biashara na bila kusahau michezo na burudani. Lakini usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali tunapokuwa tumeposti video zetu mpya. Lakini pia usisahau kucomment, tuachie maoni yako, usisahau kulike na kushare video zetu, utakuwa umefanya jambo kubwa na la maana sana. Na leo tumekusogezea taarifa kubwa ambayo imegonga vichwa vya habari mbalimbali katika nyanja za kimichezo. Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sport Club anajulikana kwa jina la TryAgain, baada ya kutangaza rasmi kujiuzuru katika nyadhifa hizo kutokana na mwendeleo mgumu au mbaya wa timu yao. Na taarifa hizo zimethibitishwa rasmi na peji maalum ya Simba Sport Club kupitia mitandao yao ya kijamii pamoja na application yao, baada ya kutoa tangazo rasmi kukiri kupokea taarifa za kujiuzuru kwa kiongozi huyo. Na barua ilikuwa ikisomeka kama ifuatavyo: Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club Bwana Salim Abdalla Muhene maarufu kama TryAgain ametangaza kujiuzuru wadhifa huo hii leo. TryAgain ametangaza maamuzi hayo yenye lengo la kutoa nafasi kwa klabu ya Simba kuwa na mwanzo mpya ulio bora zaidi. Katika hatua nyingine, TryAgain ameomba mwekezaji na rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Baada ya kutangaza uamuzi huo, TryAgain amewaomba wanachama au mashabiki na wapenzi wa Simba kuvunja makundi yote ya kuwapa ushirikiano na kuwapa ushirikiano viongozi kwa masilahi makubwa na mapana ya klabu yao. Lakini Bwana Salim Abdalla Muhene amehudumu katika bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club kwa kipindi cha miaka 7 kabisa, akiwa mjumbe, makamu mwenyekiti na baadaye kuwa mwenyekiti wa bodi hiyo. Akihitimisha taarifa ya kujiuzulu kwake, TryAgain amemshukuru rais wa heshima Bwana Mohamed Dewji kwa kumpa nafasi ya kuiongoza klabu hii, wana Simba wote, taasisi za mpira na serikali kwa ujumla. Taarifa hii imetoka leo tarehe 11 ya mwezi wa 6 ya mwaka huu 2024. Tuachie maoni yako, ni kipi umejifunza na kipi unatamani kukizungumzia baada ya tukio hili la Bwana Salim Abdalla Muhene maarufu kama TryAgain kujiuzulu na kuachana nyadhifa hiyo. Je, unahisi itasaidia kuongeza ubora au kuifanya Simba iwe bora zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali? Tuachie maoni yako.
Mimi nimemuomba Mohamed, sijui kama ataridhia, lakini nimemuomba kwamba aje sasa, aje awe mwenyekiti wa bodi ili sasa tutengeneze Simba upya, na kwa mustakabali wa klabu yetu na kwa maslahi makubwa ya klabu yetu na kwa kuwapenda washabiki wetu na kutaka kufanya washabiki wetu wapate kilicho bora. Mimi kama kiongozi wa bodi nimefikiri na kumshauri Mohamed kwamba aje awe sasa yeye mwenyekiti wa bodi. Kwa hivyo kwa message hii namaanisha kwamba mimi sasa natoka kuwa kiongozi wa bodi ya klabu ya Simba, lakini nitabaki kuwa mwanachama halali, mwanachama hai, mpenzi, mshabiki kindakindaki